Watu wamependa giza, watu wamependa dunia, watu wamependa ulimwengu. Tunaposema habari za ufalme wa Mungu, wako watu wanasema hawa ni vichaa. Bado iko nafasi kwa wewe uliyekibaka, kwa wewe uliyejambazi, kwa wewe uliyekaba, kwa wewe uliye maraya. Yesu anakupenda. Baada ya kifo ni hukumu, baada ya kukata kauli mwanadamu anahukumiwa. Nimekuja nikukumbushe ya kwamba bado iko nuru. Hiyo nuru ni Yesu Kristo. Alikuja duniani ili wanadamu tuokolewe katika Yesu Kristo. Yesu hakuja kwa ajili ya dini, Yesu hakuja kwa ajili ya dhehebu, Yesu hakuja kwa ajili ya kabila, alikuja kwa wanadamu wote.
Una amani, unapendwa.
Nazo habari njema za kusema na nyinyi wa Tanzania ya kwamba upendo wa Mungu ni mkuu kuliko watu wa kutazama. Hivyo unavyoishi ni kwa neema ya Mungu. Hivyo unavyofanya biashara ni kwa neema ya Mungu. Hivyo unavyopumua ni kwa neema ya Mungu. Huo mtaji ulio nao ni kwa neema ya Mungu. Wala kuwa na ujanja wa kuwa na uzima, ila Mungu amekupa neema. Haleluya! Nimekuja kuongea na wachawi, nimekuja kuongea na majambazi, nimekuja kuongea na malaya, nimekuja kuongea na vibaka, nimekuja kuongea na watu wa kila namna, hata watakatifu niwakumbusha kuhusu ufalme. Haleluya!
Na hii ndio injili ya Yesu Kristo, ya kwamba mwanadamu ana tahadhari. Tumekuja kueleza ya kwamba uko mwisho wa mwanadamu, kiko kikomo cha mwanadamu, uko mwisho wa uhai wa mwanadamu. Haleluya, haleluya!
Niliposema kwa habari ya malaya, kuna mtu alisema mtumishi anatukana. Niliposema kwa habari ya majambazi, kuna mtu alisema hakuna kibaka hapa Bunju. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, unajua mume wako anarudi saa 8 usiku. Wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi, unajua mke wako anarudi usiku. Wewe ni shahidi. Haleluya!
Wako wanadamu wamesahau ya kwamba duniani wanapita. Wako wanadamu wamesahau ya kwamba dunia si ya kwao. Wako wanadamu wamesahau ya kwamba ulimwengu tunapita. Wako wanadamu wamesahau ya kwamba dunia sisi ni wageni. Ndio maana tumepata nafasi ya kusema na mwanamke mmoja ya kwamba achana saa. Tumepata nafasi ya kusema na baba mmoja ya kwamba achana saa. Tumepata nafasi ya kusema na mwanamke mmoja ya kwamba acha uchawi. Tumepata nafasi ya kusema na baba mmoja, acha chuma ulete, maana uko mwisho wa mwanadamu na mwanadamu atamaliza wakati wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimemleta Yesu Kristo aliye hai kwenye viwanja hivi vya Boko. Yeye anaupenda ulimwengu na watu wote. Yeye alimuumba mwanadamu kabla. Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Lakini Biblia inasema pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo Yesu Kristo hakikufanyika kitu chochote. Haleluya! Maana yake hata mwanadamu aliumba kwa mkono wa Yesu. Maana yake hata mwanadamu aliumba kwa mkono wa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, ujumbe wangu unasema duniani imekuja nuru. Ninaongelea kwa habari ya ulimwengu ya kwamba duniani imekuja nuru, lakini mwanadamu amekataa nuru, ameingia gizani. Mwanadamu ameukataa mwanga, ameamua kuishi gizani. Mwanadamu ameiasi nuru, ameamua kuingia gizani. Biblia inasema kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 17. Yohana 3:17. Na msomaji wangu,
Mungu hakumtuma mwana
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu
ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe.
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Amwaminie yeye hahukumiwi.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa,
sababu hakuliamini jina la mwana pekee.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana wake pekee.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa
Naye ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na wanadamu wakapenda giza.
nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza.
Haleluya, haleluya, haleluya! Nimeleta nuru katika watu wa Bunju, nimeleta nuru kwa wanadamu wa Bunju, nimeleta mwanga kwa wababa walioko Bunju, nimeuleta mwanga kwa mabinti walioko Bunju, ya kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, na wanadamu wamekataa nuru, wamelifuata giza la dunia hii. Haleluya!
Unapata lambalamba nzuri kubwa
Biblia inasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali alimtuma ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya!
Mia mia, lambalamba za ladha zote, ukwaju.
Biblia inasema dunia ilikuwa inatenda maovu, dunia ilikuwa inatenda dhambi, dunia ilikaa mbali na Mungu. Mwanadamu hakumjua Mungu, mwanadamu alimwacha Mungu, mwanadamu alikuwa busy, mwanadamu alikuwa anafanya mambo ya dunia yake, alikuwa hakumbuki kuhusu ufalme wa Mungu. Lakini Mungu akaangalia, alipotazama duniani akamkuta mwanadamu yuko busy, akamwangalia mwanadamu, akamkuta mwanadamu na mambo yake. Ndipo Bwana akaangalia akasema, siwezi kumhukumu mwanadamu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nami nimekuja kusema na watu walioko Bunju, unataka uzima ule wa milele, njoo kwa Yesu. Unataka uzima ule wa milele, karibu kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Bunju, maisha ya mwanadamu yanafika mwisho, maisha ya uhai yanafika mwisho. Leo unatembea kwa madawa, leo unatembea kwa maringo, leo unatembea kwa ushujaa, ni kwa sababu bado una uhai. Lakini kuna siku baba yangu utakuwa umelala mahala ambapo watu wamekubeba. Kuna siku ambapo wewe dada yangu unayejiona wewe ni mzuri, kuna wakati unafika mapua yako wataweka pamba, na kule unakokwenda patakuwa ni giza, kwa sababu hiyo nuru umeikataa. Haleluya! Watu wamependa giza, watu wamependa dunia, watu wamependa ulimwengu. Tunaposema habari za ufalme wa Mungu, wako watu wanasema hawa ni vichaa. Tunaposema habari za ufalme wa Mungu, wako watu wanasema tumekosa kazi. Tunaposema habari za ufalme wa Mungu, wako watu wanasema hawa ni wale wale. Haleluya, haleluya! Nasema hivi, hatujakosa kazi, uko mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Hatujakosa biashara ya kufanya. Tumetumwa na Yesu tukupe habari njema ya kwamba geuka, toka gizani. Iko nuru jioni ya leo, iko nuru mchana wa leo, na hiyo nuru ni Yesu Kristo. Alikuja duniani kwa wanadamu wote ili waokolewe katika yeye. Nimemleta Yesu mwana wa Nazareti, anaweza kubadili maisha yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wamependa giza kuliko nuru. Wanadamu wamependa giza kuliko nuru.
Rejareja, karibuni sana wateja, karibuni, karibuni, niko
Kizazi Kimebadilika kwa sababu mama anapenda dunia, baba anapenda dunia, wajomba wanapenda dunia, mashangazi wanapenda dunia, mabibi wanapenda dunia, mababu wanapenda dunia. Hata wale mababu tunaowaheshimu wamebadilika asili zao, hata wale mabibi tunaowaheshimu wamebadili asili zao, wamegeuka, wamegeuka. Oh, dunia inazalisha mashoga ni kwa sababu watu wamependa giza. Dunia inazalisha wasagaji kwa sababu dunia imependa giza. Wanadamu wanabadilika, watu hawajaelewa, ni kwa sababu wamekataa nuru. Natangaza mchana wa leo, Yesu Kristo ni nuru, ni nuru ya ulimwengu. Bado iko nafasi kwa wewe uliyekibaka, kwa wewe uliyejambazi, kwa wewe uliyekaba, kwa wewe uliye maraya. Yesu anakupenda.
Mia mia zote,
Unasema ni maneno makali, lazima wakati mwingine tuyaseme.
chocolate, bubble gum, maziwa,
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
tamu sana.
Baba mmoja akaniambia, ikiwa nitazaa mtoto shoga nitamchinja, nitamuua.
Karibuni mia mia.
Haleluya.
Karibuni, niko ice cream tunauza lambalamba
Lakini yuko mama analia, anasema mume wangu amekwenda, wao wamemchukua. Wale mabinti masharobaro wamekwisha kumnasa, hawezi kurudi tena, kwa sababu wao ni kama simba, wanaunguruma, wanaangalia ndoa yako, na wewe haumjui Mungu, na wewe haumjui Yesu Kristo. Umekaa unasema, oh, Mungu wewe jua tu, atageuka atake asitake. We hageuki.
lambalamba za ladha zote,
Haleluya, haleluya.
maziwa, karibuni sana mia.
Wengine wanasema mimi nilizaliwa na dini yangu, mimi nilizaliwa na dhehebu langu, siwezi kugeuka. Sikiliza, dhehebu haliwezi kushinda dhambi, dini haiwezi kushinda dhambi, dhehebu haliwezi kushinda anasa, dhehebu haliwezi kushinda dhambi. Oh, bado uko kwenye dini lakini unalewa baa, bado uko kwenye dini lakini bado unaroga, bado uko kwenye dini lakini chuma ulete, uko kwenye dini unawangia wenzako, uko kwenye dini unaroga watoto wa jirani yako, halafu uko kwenye dini unasema unakwenda mbinguni. Hakuna mbingu ya wachawi, hakuna mbingu ya maraya, hakuna mbingu ya waganga, hakuna mbingu ya mashoga, hakuna mbingu ya wale wanaotenda wase. Hii ni mbingu ya watakatifu waliomwamini Yesu wakiwa duniani, waliomkubali Yesu wakiwa duniani. Na mimi nimemleta Yesu wa Nazareti. Unayo nafasi baba yangu, unayo nafasi mama yangu, toka huko gizani, njoo nuruni kwa Bwana. Haleluya!
Karibuni, niko ice cream tunauza lambalamba
Bwana Yesu asifiwe.
zote, ukwaju, strawberry, chocolate, bubble gum,
Kizazi kinaharibika, watoto wetu wanaharibika, familia zetu zinaharibika kwa sababu tumetaka kukaa gizani na watoto wanaangamia, halafu hatuone.
tamu rejareja. Karibuni
Tumekaa tunaangalia watoto wetu wanaharibika, halafu tunasema huu ndio wakati, huu ndio wakati, waache tu wavae hivyo hivyo walivyo, wanakwenda kama Marekani. We,
Rinda, maziwa,
haleluya!
tamu sana. Tunauza
Bwana Yesu asifiwe.
sana wateja. Karibuni, karibuni, niko ice cream, karibuni, karibuni.
Wako wanawake ni wastaarabu, wako wanaume ni wastaarabu.
Tunauza
Hivi naongea neno la Mungu, wanasema huyu naye jamani, si amalize tu aende.
bubble gum,
Haleluya! Wako mabinti wanasema, yani kama ungejua leo mimi nakwenda kulala Mbagala.
tunauza.
Haleluya! Wako wadada wanasema, yani ungeniwaishia nikaenda kucheza sebene. Haleluya! Nami nimekuja nikukumbusha ya kwamba kanyaga sebene unavyotaka, ruka majoka unavyotaka, tembea mitaa kwa mitaa unavyotaka, lakini inakuja siku ambayo wala hutaweza kujitetea. Biblia inasema baada ya hukumu, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kukata kauli mwanadamu anahukumiwa. Nimekuja nikukumbushe ya kwamba bado iko nuru. Hiyo nuru ni Yesu Kristo. Alikuja duniani ili wanadamu tuokolewe katika ya Yesu Kristo.
Yesu hakuja kwa ajili ya dini, Yesu hakuja kwa ajili ya dhehebu, Yesu hakuja kwa ajili ya kabila, alikuja kwa wanadamu wote, ili yeye atakayemwamini apate kuokolewa. Baba, ninakuita wewe uliye Masai, wewe uliye Makonde, wewe uliye Mzaramo, wewe uliye Msukuma, wewe uliye Muha, wewe uliye Makua, wewe uliye Makonde, unaitwa na Yesu. Wewe Mpemba unaitwa na Yesu. Yesu anakupenda. Haleluya, haleluya, haleluya! Na hii ndiyo Injili. Haleluya!
Karibuni sana
Nuru ni Yesu. Fanya kazi kwa bidii, fanya biashara kwa bidii, lakini mkumbuke muumba wako baba yangu, lakini mkumbuke muumba wako mama yangu.
jumla na rejareja.
Fanya biashara, fanya kazi ili uweze kuiongoza maisha yako. Usiache kufanya kazi, lakini kumbuka Mungu aliyekuumba, ya kwamba inakuja saa ambayo ni hatari, ambayo baba yako hatakusaidia, ambayo mama yako hatakusaidia, ambayo bibi yako hatakusaidia, ambayo mjomba wako hatakusaidia. Utabaki peke yako. Haleluya, haleluya! Nami ninawapenda kwa neema ya Yesu, ninawapenda kwa neema ya Yesu, ninawapenda kwa neema ya Yesu, ninawapenda kwa neema ya Yesu. Kama unanielewa, ongeza makofi kwa Yesu. Kama unanielewa, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, watu wa Bunju, haleluya.
Karibuni, niko ice cream, karibuni, karibuni.
Basi ikiwa unasema mimi si mkamilifu, ni mwanadamu, fuatisha maneno haya na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sema, ee Yesu, ee Yesu, nimelisikia neno lako mchana wa leo ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, lakini wanadamu wamelipenda giza kuliko nuru. Mimi leo Yesu nimesikia neno lako, ninakuja mbele zako katika nuru yako, nikae ndani yako. Ninaomba nisamehe madhambi yangu yote niliyotenda kwa kujua au kutokujua. Unisamehe Yesu matendo yangu yote niliyotenda tangu zamani. Kuanzia leo nimeokoka, ni mtoto wako. Kuanzia leo niongozwe na wewe, maisha yangu, familia yangu, ndugu zangu waongozwe na wewe. Ee Yesu, ninakataa matendo ya uovu ndani yangu katika jina la Yesu, amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Mungu awabariki watu wa Bunju. Mungu awatetee katika biashara zenu. Mungu awalinde katika biashara zenu, awafunike, awatunze, hata muendelee kuikumbuka nuru ya Yesu. Acha niombe pamoja na wewe kwa biashara ulionayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawainua watu wako wa tau Bwana, ninaomba neema yako ya ajabu endelee kuwafunika. Ninaomba mkono wako wa ajabu endelee kuwafunika, utunze biashara zao. Wamelisikia neno lako Yehova kutoka katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 17. Umesema nao e Bwana, ninaomba endelea kusema nao katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea neema na baraka kwenye biashara zao, ninawaombea ulinzi Jehova, wanapofanya biashara, amani yako iwe pamoja nao. Ninakataa kila nguvu za adui zinazowasukuma na kuwaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako iwafunike katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wenye roho tuseme amen.
Una amani,